Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mimi mtumwa wa Kristo Frank Makoe. Ninakukaribisha tena kwa habari ya somo zuri ambalo Mungu amelikusudia na limekuwepo kwa muda mrefu sana hilo somo ndani ya moyo wangu, nikiwa natamani kulishirikisha kanisa, nikitamani kuwashirikisha wana wa Mungu kwa habari ya somo hili. Ni kwa habari ya msamaha, ni kwa habari ya msamaha, ni kwa habari ya moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nami nitakwenda kuomba ili kualika uwepo wa Roho Mtakatifu akaweke usikivu katika masikio yako utakapokwenda kusikiliza neno hili, akakupe neema ya kulielewa, akakupe neema ya kutembea nalo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati na wasaa huu. Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya somo zuri ambalo umelipa, ambalo umeliweka ndani ya moyo wangu, ili nikapate kusema na watoto wako, ili nikapate kusema na kanisa lako, mfalme wa utukufu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Basi Bwana, ninakusihi kwamba ukamwagize Roho wako Mtakatifu, ukamwagize Roho wako Mtakatifu, maana yeye ndiye anayeyajua mafumbo ya neno lako. Akamsaidie mtoto wako, akamsaidie msikilizaji huyu anayesikiliza somo hili akapate kuelewa kile ambacho Baba umekusudia nacho kikafanyike kuwa roho kwake na si tu hekima ya kibinadamu. Baba, tubariki, tuongoze katika neno hili. Mimi ninapokwenda kusimama kulisoma neno lako na kulifafanua, Baba, ninaomba ukaniongoze, lakini ukaweke usikivu kwa mtoto wako anayekwenda kusikiliza somo hili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Somo letu litasimama katika kitabu cha Mathayo, litasimama katika kitabu cha Mathayo na sura ile ya 5 na mstari wa kuanzia mstari ule wa 43. Neno la Mungu linasema, Mathayo sura ile ya 5 na kuanza ule mstari wa 43. Maandiko yanasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Mstari wa 44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana apewe sifa. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana apewe sifa, mwana wa Mungu. Unaweza ukaona hapa ni kwa jinsi gani Yesu anatuambia kwa habari ya kuwapenda adui zetu, kuwaombea adui zetu, kuwabariki adui zetu, watu wanaotuuzi. Bwana apewe sifa. Katika Agano la Kale tunaambiwa kwa habari ya jino kwa jino, kama ambavyo ukisoma katika kitabu hiki hiki cha Mathayo, kitabu hiki hiki cha Mathayo ukianzia mstari sura ya 5 mstari ule wa 38, maandiko yanasema mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho. Hiyo ni Torati inasema jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kushitaki na kuitwaa kanzi yako mwachie na joho pia. Mstari wa 41, na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Bwana apewe sifa. Hiyo ilikuwa ni Agano la Kale, ili walikuwa wanajaribu kurifaa Agano la Kale lilikuwa linasema nini? Bwana apewe sifa. Lakini Kristo alipokuja kanuni ikabadilika, kwa sababu Kristo alipokuja tulipokea roho ya upendo. Ndio maana tunaambiwa mahali kwamba hatukupokea tena roho ya uoga, hatukupokea tena iletayo hofu, bali tulipokea roho ya upendo, roho ya nguvu na roho ya kiasi. Bwana apewe sifa, mwana wa Mungu. Basi Kristo anatuambia nini tena kwa habari ya adui zetu? Anatuambia nini kwa habari ya watu wanaotuuzi? Anatuambia nini kwa habari ya kuishi nao? Bwana apewe sifa.
Unaweza kuona kwamba anasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui zako, adui yako. Lakini Yesu anatuambia, mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua walio wema na waovu. Bwana apewe sifa. Basi wewe kama mwana wa Mungu, kwa sababu umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hili neno linakuhusu. Haupasi kusema ya kwamba huyu ni adui yangu, sipasi kusalimiana naye, sipasi kumwongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wewe kama mwana wa Mungu, wewe kama familia ya Mungu, hilo jambo halina nafasi katika maisha yako. Na ndio maana kuna mahali maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Maana yake nini? Ya kwamba unapaswa kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuwapenda watu wote, hata kama ni adui, hata kama amekuibia kitu gani, hata kama amekusengenya, hata kama amekutendea namna gani, hata kama alikuwa ni mchumba wako akakuacha, hauna nafasi, hauna kibali cha kumchukia mtu huyo. Utakapomchukia tu hauhesabiki kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu tumeambiwa nature ya watoto wa Mungu, nature ya wana wa Mungu ni kwamba wanawapenda adui zao, wanawaombea wanaowauzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikakupa ushuhuda kidogo ambao nimetembea nao katika maisha yangu. Kuna wakati unapokuwa umeuziwa na mtu, kuna mtu amekutendea ubaya na moyo wako hautaki kumsamehe, hata ukimwona hivi moyo wako unapasuka pa unapomwona huyo mtu kwa sababu ya ule ubaya aliyokutendea. Lakini Mungu amefanya jambo la ajabu sana. Pale unapochukua hatua ya kwanza kumwombea rehema huyo mtu aliyekuuzi, huyo mtu aliyeujeruhi moyo wako, unapochukua nafasi ya kumwombea, unaanza kumwombea, Baba, msamehe tu huyo mtu, mrehemu tu, maana hakika hajui alitendalo, maana hajui ni kwa jinsi gani alivyoniumiza. Baba muombee, Baba mrehemu, Baba msamehe. Kwa kadiri utakavyokuwa unamwombea mtu huyo, utaanza kushangaa moyo wako unaanza kuponywa, yale maumivu yaliyokuwepo ndani yako yanaanza kupotea, na ghafla unaanza kujengeka upendo ndani yako juu ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo Yesu anatuambia kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ko, hata kama mtu unajua huyu ni mchawi, nilionyeshwa na Mungu, nilimwona kwenye maono, ni mchawi, anaroga watoto wangu, ananiroga, ananitesa usiku. Sikia, kanuni ni moja. Haupasi kuacha kumsalimia, haupasi kumkasirikia, haupasi kubeba chuki ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kumpenda, unapaswa kumwombea, unapaswa kumbariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna namna ambayo tunaweza tukajisahau na tukatembea na mfumo wa Agano la Kale ambao Yesu alikuja kuutengua. Tazama, kuna mtu mmoja anaitwa Nabii Elia ambaye alikuwa akichukizwa, anaagiza moto mara moja unawateketeza watu. Lakini sikia, tukija kwenye Agano Jipya, tukija kwenye agano ambalo mjumbe wake ni Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye tunapaswa kumuiga na kukanyaga nyayo zake pale alipokanyaga na sisi tukanyage pale pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza ukasema ukasoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 9 mstari wa 55. Maandiko anasema, kitabu cha Luka sura ile ya 9 na mstari wa 55, maandiko anasema ya kwamba wanafunzi wake kina Yakobo wakamwambia, baada ya Yesu kuwa ameuziwa na Mafarisayo, ameuziwa na wale Mafarisayo, Yesu wanafunzi wake wakamwambia, je, na sisi tuwaagizie moto Bwana, tuwaagizie moto kama alivyofanya Elia? Yesu akamwambia hamjui, akawakemea akamwambia hamjui ni roho ya namna gani niliyo nayo. Anasema mimi sikuja kuhukumu bali kuokoa. Mwana wa Adamu hakuja kuhukumu bali kuokoa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hatutembei tena katika ule mfumo wa kidikteta, hatutembei tena katika ule mfumo wa hasira, hatutembei tena katika ule mfumo wa kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana apewe sifa. Hatutembei tena na huo mfumo. Yesu ametuweka katika mfumo mwingine. Lile agano la kwanza ambalo ni agano la kale lilikuwa limebeba hivyo vitu. Ule ulikuwa ni mkataba wa Mungu na wanadamu, ulikuwa ni mkataba wa Mungu na taifa la Israeli, ambao ndani ya huo mkataba ni, acha nitumie neno mkataba badala ya agano, ulikuwa ni mkataba ambao ndani yake ulikuwa unaruhusu jino kwa jino. Bwana apewe sifa. Ulikuwa unaruhusu kisasi, ulikuwa ni mkataba, lakini akaja Mungu akafanya mkataba na sisi, agano tena na ulimwengu wote. Na alipofanya hilo agano jipya, ndani yake tunaambiwa hapana kisasi, hapana jino kwa jino, hapana habari ya kusema huyu ni adui yangu siwezi nikamsalimia, huyu ni ametunyima kiwanja cha kujenga kanisa, huyu alikuwa mshirika akahama kanisa, huyu alikuwa tunasali naye akaacha, huyu alikuwa ni mwanakwaya mwenzangu akaniuzi. Hapana, wewe si mwana wa Mungu ukitembea namna hiyo. Wana wa Mungu wamejaa msamaha, wana wa Mungu wanaombea waliowauzi, wana wa Mungu wanawabariki adui zao, wana wa Mungu wanawapenda hata wasiowapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anatuambia tukitenda hayo tutajulikana kuwa ni wana wa Mungu aliye hai. Kwa nini tunakuwa wana? Kwa sababu kama baba yetu ni Mungu, manake tumebeba, tukija katika mfumo wa biolojia tumebeba DNA za baba yetu, manake tabia ya baba yetu Mungu ndiyo tuliyo nayo, anawapenda hata waovu. Ndio maana kuna mahali hapa hapa anasema hapa chini ya kwamba huwaangazia jua lake walio wema na waovu. Maana yake unaweza ukaona baba yetu ambaye ni Mungu haachi kuwaangazia jua watu kwa sababu ni waovu, anawaangazia jua vile vile kama anavyokuangazia wewe. Kwa hiyo kama unajiita wewe ni mwana wa Mungu, na Biblia inasema ya kwamba waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Waongozwao kufanya nini? Kutenda mema, kuwapenda adui zao, kuwaombea wanaowauzi, hao ndio wana wa Mungu. Bwana apewe sifa, mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Wakamwambia shusha moto, akasema hapana, mwana wa Adamu hakuja kuhukumu bali kuokoa. Hata huyo mchawi unayeona anakusumbua usiku na mchana, hata huyo mchumba aliyekuumiza akakuacha, aliyekuwa amekuahidi akakuumiza, sikiliza, Bwana hakuja kumhukumu kama wewe unavyoomba maombi ya kwamba yampate mabaya. Huyo mchawi au huyo mganga anayekusumbua, anayeroga watoto wako, sikiliza, usimtizame kwa jicho la uadui, mtizame kwa jicho la wokovu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko anasema mahali kwamba na mtu atakayemwonea hasira ndugu yake imempasa hukumu, na kila amwoneaye hasira ndugu yake ni muuaji. Maana unapokuwa na hasira juu ya ndugu yako ama adui, wewe unahesabika katika roho ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake ninakuletea ujumbe. Hata ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 12 na ule mstari wa 14, maandiko yanasema wabarikini wanaowauzi wala msilaani. Yani usitumie kinywa chako kulaani. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye maombi ya kusema leo tunawakanyaga adui zetu, ukiwa unamaanisha watu. Labda msimame kwenye hayo maombi ya kusema tunawakanyaga adui zetu, ukiwa unamaanisha mapepo, wafalme wa giza, wakuu wa anga. Lakini usisimame kwenye maombi unasema tunawaua, tunachinja, tunateketeza. Na hao unaowateketeza ni watu, hata kama wamekuuzi, hata kama wamekudhulumu pesa, hata kama wamekuulia mtoto, usiwaite adui. Mwana wa Mungu hana adui. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba enyi watoto, msijilipize kisasi, iepukeni ghadhabu ya Mungu, maana kisasi ni juu ya Mungu. Usijilipize kisasi kwa gharama yoyote, maana hukumu ya haki ina Mungu. Maana kuna mahali maandiko yananiambia ya kwamba Yesu walipomuuzi hata walipomtukana hakurudisha matukano. Hata waliposema oh, huyu anatoa pepo kwa njia ya pepo mkuu Beelzebuli, hakurudisha matukano. Wala walipomtishia hakuogofya, wala hakuanza kuambia kwamba mtaona Mungu atawaua ama itakuwaje. Hapana, hakurudisha matukano. Basi wewe kama mwana Mungu hauna sababu ya kuwa na hasira na kisasi na kutokuwasalimu watu kwa sababu walikutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapana maombi ya kuua, hapana maombi ya kuangamiza mwanadamu awaye yote, hata kama amekutendea wema, amekutendea ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Na kwenda kusoma andiko lingine la mwisho katika Wakorintho wa pili, andiko la mwisho katika Wakorintho wa pili na sura ile ya pili, Wakorintho wa pili Wakorinto wa pili, kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya pili, Wakorinto wa pili, utaenda uone nguvu ya kusamehe na nguvu ya kutokusamehe. Wakorinto wa pili sura ile ya pili na mstari kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami, huyu ni Paulo anasema, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Maana yake usipomsamehe mtu unampa shetani nafasi ya kukushinda. Bwana apewe sifa. Unapoacha kumsamehe mtu, hata kama hajaja kukuomba msamaha, hata kama unamsamehe tu wewe moyoni mwako, kwa faida ya moyo wako, kwa usalama wako, unamsamehe mtu ili shetani asije akapata kukushinda. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umeelewa, naamini umeelewa mwana Mungu. Sikia, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, hauna sababu ya kutenda ubaya kwa namna yoyote, maana hata silaha tulizopewa ni takatifu. Unaambiwa wabarikini wanaowauzi. Kuna dada yangu mmoja, nitoe ushuhuda namalizia, alikuwa anahangaishwa sana na wachawi, na hao wachawi walikuwa wanawafahamu, walikuwa wanamsumbua sana sana, anafunga siku za kutosha, lakini majaribu yako pale pale. Kuna wakati waliharibu hadi ujauzito, mimba ikaporomoka. Sikia, nilipokutana naye, kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kunifunulia neema ya kujua siri hii ambayo leo nami ninakushirikisha wewe, nikamwambia usio unaomba kuwaua, usio unaomba kuwaharibu, usio unaomba kuwateketeza. Mungu anataka kuwaokoa hao watu. Sikiliza, unapaswa kuingia kwenye maombi ya rehema, uwe unawaombea rehema, unawaombea rehema, unamwambia Mungu wa rehemu, Baba wasamehe, waokoe, watoe katika njia hiyo ya upotofu, wapate kukujua wewe. Akawa anaombea rehema, na alipofanya hivyo, usiku ule aliona yule adui yake mmoja anamjiria kwa sura ya upole sana, akiomba msamaha, akimwambia ninaomba unisamehe. Yule mtu, yule adui alivyokuwa anamjilia yule dada yangu katika ndoto, alikuwa ni kana kwamba ni mtu aliyenyeshewa mvua, ni kama mtu aliyepigwa, lakini ni baada ya kuwa amemwombea msamaha, amemwombea rehema mbele za Mungu. Maana suluhisho la mwisho la Mungu la mtu na adui, la wewe na adui zako, suluhisho la mwisho sio Mungu kuwaua. Maandiko yanasema ya kwamba na mtu akiufurahisha moyo wangu nitawafanya adui zake kuwa rafiki zake, sio kuwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umebarikiwa na neno hili, mtu wa Mungu, na utakapolitendea kazi, hakika utamuona Mungu kwenye maisha yako, na Mungu atageuka kuwa mlinzi na atakuwa anapigana vita vyako vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umebarikiwa na neno hili. Basi ninaomba ufunike macho yako ili niombe neema ya Kristo ije juu yako ukapate kulitenda neno hili kwa wepesi, maana haiwi kwa nguvu kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Zekaria kwamba hili ni neno kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Manake si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako utaweza kuliishi neno la Mungu, hata hili nililokuletea mtu wa Mungu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ndio maana ninataka ufumbe masikio yako, ufunike masikio yako, uelekeze moyo wako kwa Bwana ninapoenda kufanya maombi haya, ili Bwana akaachilie roho ya wepesi ndani yako. Maana maandiko yananiambia, Mungu anasema nitaondoa moyo wa jiwe ndani yako, nami nitakupa moyo wa nyama ambao utaweza kuzishika na kuzitii amri zangu, nazo si nzito. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye ameachilia mafunuo katikati ya neno hili, ameachilia neema na uweza. Baba, basi ninamsogeza mbele zako mtoto wako ambaye ametega masikio yake kusikiliza neno hili ikapate kumwokoa, ambaye ametega sikio lake kusikiliza, maana maandiko yanasema ya kwamba apendaye mafundisho apenda maarifa. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako, maana tazama, maandiko yanasema kumcha Bwana Chanzo cha maarifa. Basi Bwana, ninachoomba mbele zako, ninaomba uwafurike na kuwajaza uweza, ili wakapate kuliishi na kulitenda neno hili, wala lisiwe kama mzigo kwao, bali likawe laini na jepesi. Baba, achilia wepesi juu yao, achilia wepesi juu ya kila aliyesikia neno hili, achilia wepesi juu ya kila aliyesikia ujumbe huu, akauishi na ukafanyike baraka kwenye maisha yake, na utukufu ukakurudia wewe Mungu ya ninalikuza na kulinua jina lako, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Roho Mtakatifu wa Bwana, washukie watu wao ukawape uweza, washukie watu wao ukawape neema, washukie watu wao ukawape wepesi wa kulitenda na kuliishi neno lako. Asante Mungu liha, asante Bwana wangu kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Walinde, wabariki watoto wako Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu ninaomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe mwana.